Hapa nimechoka. Na siwezi kulala bila kumpa taarifa hizi bosi. Ngoja nimpigie simu nimpe taarifa za hospitali. So atakuwa amelala sasa hivi, si bado yupo. Hello baby. Uko poa?
Ah, niko poa kabisa mrembo wangu Deborah. Sijui wewe uko?
Mimi niko poa. Sema siku mbili hizi niko nasumbuliwa sumbuliwa tu na viomaoma vidogo vidogo.
Nini tena mrembo wangu? Alafu nasikia kama hali ya hewa si nzuri siku hizi mbili tatu. Watu wanaugua ugua ovyo kidogo. Au ungependa nikupeleke hospitali mrembo wangu?
Ah baby, usijali, nimeshatoka huko. Ila baby, nina habari njema sana kwako.
Ah, Deborah. Mimi ndo maana huwaga nakupenda sana mrembo wangu, kwa sababu unajua kunifurahisha. Haya, hebu leta hizo habari njema kipenzi changu.
Baby, nimeenda hospitali, nikapimwa, nikaambiwa nina mimba yako. Naona penzi letu limetiki baby.
Wewe hivi binti, ulisema saizi unasoma chuo huko mwaka wangapi vile?
Jamani baby, si nilikwambia niko mwaka wa tatu, niko namalizia.
Ndo mnaita degree, si ndio? Mwaka wa tatu eh? Yaani unamaliza vidato vyote ukaenda juu milimani, chuoni na bado unapata mimba. Hilo ni elimu lako sasa kubwa linakuwa lina msaada gani kwako kama huwezi hata kuzuia mimba kuingia eh?
Baby, hemu acha utani basi.
Unaona natania eh? Alafu unaniita kabisa mpenzi, baby, nani? Mie kuwa mpenzi na mtu ambaye anakuwa na elimu alafu ambayo haimsaidii chochote.
Jamani, hemu usiwe hivyo basi.
Hivi binti, unaona kama niko kwenye eneo la matani hivi eh? Na unasema kabisa penzi letu limetiki lenu wewe na nani eh? Hebu ngoja nikuonyeshe sasa nguvu ya darasa la tatu C dumu na mfagio. Naona bado hujaiona hiyo nguvu Deborah eh?
Baby, unataka kunionyesha nini sasa? Mbona mimi sikuelewi?
Sikiliza sasa, sikiliza. Ah, nakupa mbinu yangu sasa, sawa?
Ipi hiyo?
Unaona kuanzia huu muda huu tunaoongea, si ndio? Namba yangu ya simu hii ione kama kituo cha polisi. Koma kunitafuta, koma kabisa kwanza. Alafu mimi nina mke wangu mzuri tu eh? Mke wangu mrembo ambaye amekamilika kila idara.
Kwani kipindi unanitongoza ulikuwa hujui kama una mke mrembo? Ilikuwaje ukanifuata mimi?
Ah, kimekulamba Deborah, kimekulamba.
Hivi wewe unawezaje kuniambia maneno? Unapata wapi nguvu za kunikatia simu? Nimpigie tena.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Hivi bosi ananichukuliaje lakini? Yaani ameshanipa mimba alafu ananikataa. Sasa hii mimba mimi naipeleka wapi? Mungu wangu. Deborah mimi. Sasa hii mimba naipeleka kwa nani mimi? Nitaendeleaje na masomo yangu? Bosi naye ndio hivyo tena ameshanikataa.
Mapenzi si Machozi, maumivu ni makali, maumivu ni makali.
Hodi hapa.
Jamani, nani wewe? Nakuja bwana. Watu wengine sio hata mkoje. Kwa mama vita. Tuko kwenye vita ya Ukraine na Urusi sasa. Hivi unashinda kugonga kwa ustaarabu lakini. Mama. Karibu mama yangu jamani.
Asante mwanangu.
Mama.
Wao mwanangu.
Karibu mama jamani.
Asante.
Lakini mama sasa ndo nini jamani kuja kwa watu kimya kimya bila hata taarifa? Ndio umekuwa mzungu sasa hivi.
Nimekukumbuka mwanangu.
Surprise, si ndio?
Nimekukumbuka mwanangu.
Hasa surprise siku nyingine zitakuponza mama. Utakuja hapa hamna mtu, milango imefungwa, sijui hata utaenda wapi. Nije nikukute hapo na mabegi yako, si ndio eh?
Sawa, subiri.
Hey. Karibu mama yangu jamani, karibu ndani.
Asante.
Karibu sana. Nimefurahi kwa kweli jamani, siku nyingi.
Asante.
Mama karibu.
Asante mwanangu.
Nimefurahi kukuona jamani mama.
Mimi pia nimefurahi kukuona.
Siku nyingi.
Kwa kweli.
Tena mama, bora leo umekuja kabisa. Yaani nimepata kabisa sababu ya kumnyima Medi unyumba.
Hey, we mtoto. Taratibu. Asi akasikia kijana wangu.
Nini mama? Nini ameondoka, ameenda kwenye mimbao yake. Kwa hiyo ongea, jisikie uko huru. Hakuna mtu anayetusikia. Ongea mama. Ndio hivyo. Bora tu umekuja. Yaani najua leo mambo ni hivi. Sababu ninazo.
Zipi hizi?
Sasa umekuja, hawezi kupata chochote.
We mtoto. Kwani unamsema mume wako vibaya hivyo? Kwa nini unamsema mume wako vibaya hivyo?
Mama, kwani naongea uongo?
Unakula wapi? Unalala wapi? Halafu nyumba yenu mnayojenga ipo kwenye renta. Kweli unamsema mume wako vibaya hivyo? Ukome. Tena nasema ukome. Unasikia mwanangu? Nasema ukome kumsema mume wako vibaya kama ulivyokoma kunyonya kwenye hili titi langu.
Mama, hasira za nini? Kwani naongea uongo mimi hapa mama? Naongea uongo? Wewe mama, anachokifanya mkwe wako unakielewa? Eh? Mama, sasa shida nini? Hivyo mama uone kama kutakuwa yaani mimi nimpe yeye afu wewe chumba chako hiki, si chumba chetu hiki. Mama, unaona kweli ni adabu kabisa? Eh. Anachojua yeye ni kazi ya kushika tu mitape meza, hakuna chochote anachokijua. Hivyo kweli angekuwa mwanaume anayejielewa, tungekuwa tunaishi kwenye hiki kibanda? Eh? Haya, kama unaona ni sahihi, wewe upo chumba hiki, mimi nipo chumba hiki. Kweli ni sahihi kufanya hivyo vitu? Eh? Mama, hata sio uongo. Abadilike, yani asipojenga nyumba nyingine, hapa hamna kitu. Hiyo ndo sababu.
Mwanangu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Hivi unajua kama mama ndio mimi naondoka zangu leo hii hii kwenda Masanza Kona. Siwezi kuangalia upumbavu unaotaka kuniambia huo na kuufanya mbele yangu. Mimi leo naenda zangu Masanza Kona.
Mama, unaondoka unaenda wapi? Eh? Unaondoka unaenda wapi mamangu? Yaani nimekuambiaje? Wewe hapa ndo umefika. Kuondoka kwako wewe, mimi hadi nitakaposema. Sasa leo uende nyumbani ndo utaenda. La sivyo, hapa utoi moja yako wala mbili. Funga tu miguu mamangu, ukae hapo utulie. Tena naona mamangu una baridi. Sijui naomba nikakuandalie tu chai unywe, ushushe pressure. Unipe na zile dawa zangu mamangu, sawa eh? Nahisi umenielewa mama. Yaani mama jamani, vitu vingine ni vitu vidogo tu lakini unaongea unaongea. Na hapa yaani hapa sijaongea uongo. Nimeongea vitu ambavyo hata mwenyewe mama unavijua, lakini ushaanza kunipanikia, umewaka Ha! Amekuwa Mungu mpaka asisemwe. Hapana kwa kweli. Siwezi.
Yaani mamangu, subiri tu nikutengenezee hiyo chai nzito, chai ya maziwa. Sijui unaelewa, sio chai ya kuchemsha, ya kuunga.
Hiyo chai nzito waitoa wapi na umesema mke wangu hana lolote?
Hiyo chai itakushusha hasira zote ulizokuwa nazo.
Waitoa wapi sasa?
Subiri mama. Sijui unaelewa? Najua ni baridi tu, kila kitu kitaisha. Kwa hii chai ya leo, kuna mwenyewe utanikubali nilichokuwa nakisema hapo. Ah, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo Minza bwana. Simu yangu inaita nani tena? Mama, sexy. Sexy. Mama, yani hata dawa zako sijaanza kuzitumia. Mambo ni haya. Sio unaelewa? Yaani Ishengoma mama alikuwa hapigi simu wala hatumi SMS, lakini angalia, jinepo umeingia tunakaa upako kadawa kale. Lakini Mama Minza we, kweli uchawi upo, mganga wako fundi haswa. Unatazama.
Staajabu ya Musa, utaona ya Firauni ndio haya sasa.
Mama, haya si ya Musa tu, mpaka Firauni mwenyewe hapa nimemaliza kuanzia Musa mpaka Firauni. Kitu ndo iko. Ngoja niipokee mie. Humu tu. Ni hapa tu. Yaani ni humu tu. Hapa huyo. Mkweo mama. Mko umepata raha, vijola vinarudi kama mwanzo. Sasa nipokee kwa mahaba, kwa bashasha, kwa kila kitu. Nimefundwa mie. Kaa kimya usikilize.